Vyako vya kimwili anaanza roho. Ndio maana unashangaa rohoni, unaweza kaona ulikuwa unatembea labda umebeba pochi ama begi. Sana zungumza kama pochi, si ndio? Njoo hapa, njoo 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 kijana. Awe shika hii. Unasikia sasa ulimwengu wa ndoto mtu anakuwa ama nizungumzie ulimwengu wa mwili, takiwa apate begi lenye fedha kama hii. Ama hii ni kama agano la kufanikiwa kwake, sawa? Sasa usiku anapolala unashangaa naota ndoto alikuwa anatembea hivi, alafu unaenda kukwapua tu. Usikaze, unaachia tu. Kimbia, kwapoa. Kwenye ndoto. Hapo ameamka usingizini anashangaa, hivi kumbe nimekwapuliwa. Nilikuwa nimeshikia pochi nikashangaa wamenyang'anya. Hilo jambo sio la kawaida. Unashangaa baada ya muda mfupi mambo yanaanza kutokea kimwili. Unaanza kupoteza poteza kama biashara, uchumi, mahusiano, kazi. Nikisema mahusiano maana yake ndoa zinavunjika, zinaharibikiwa. Lakini chanzo kilianza ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ulipokonywa, ulinyang'anywa. Ama unakuta ulikuwa unaongea na simu, unashangaa mtu anakimbia mara moja na kwa papa. Lakini unaota ndoto. Unaelewa? Unaota ndoto maana kuna vitu ambavyo umenyang'anywa ulimwengu wa roho. Sasa simu, ukiona unanyang'anywa simu maana huwa inakunyang'anya kwenye mawasiliano, yani uhusiano kati ya wewe na Mungu, ama mahusiano kati ya mtu na mtu. Ushabana muda mfupi upate kibali tena. Kumbe ile simu uliyonyang'anywa ulimwengu wa roho, manake wamenyang'anya mawasiliano, kibali, wamenyang'anya mawasiliano ama uhusiano kati ya wewe na Mungu wako. Unashangaa ghafla unaanza kunyong'onyea, unachoka. Lakini ilianza ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kwa kuna watu ambao ukipiga picha, kuna ndoto ambao huwa unaota. Kiukweli kuna vitu ambavyo rohoni umeibiwa, umenyang'anywa. Nataka mchana wetu turudishe kila kilichoibiwa leo. Kwa chanzo kinaanza nini? Ulimwengu wa nini? Anaibiwa. Ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Unashangaa ulimwengu wa ndoto. Ghafla anaanza kulia tu kwenye ndoto. Mpaka anapoachilia macho na amka hivi unashika kweli machozi yanatoka, alikuwa analia. Nini maana? Adui amepita, kitu alichokifanya ameondoa amani uliyo nayo, na ukiamka unakuta ghafla huna amani, huna furaha. Lakini ulianza kuiona kwenye ndoto. Unahakika ulimwengu wa roho, shetani alianza msako kukunyang'anya ulimwengu wa kiroho ili mwilini itokee. Sasa ili ulimwengu wa roho na wewe usinyang'anywe, lazima uwe na nguvu, lazima uwe na uweza, lazima uwe na utukufu rohoni, ili wanapotaka kukunyang'anya na wewe wakute ulimwengu wa roho uko vizuri. Uwe na mchana nitakuombea ulimwengu wa kiroho uwe vizuri, uwe umenenepa, uwe na nguvu nyingi, uwe na uweza mwingi. Wakija kukunyang'anya wanakuta moto umekuzingira, kwa sababu na wewe kiroho uko mkubwa. Hey, hatuwezi kumnyang'anya mama huyu maana ni mkubwa, ni mchawi, ametuzidi sisi. Sio ni mchawi, ndani yako na Yesu ndiye anayezuia watu wasikuibie haki yako, vitu vyako vya rohoni. Kwa vitu vingi vinavyoharibika ulimwengu wa kimwili vinaanza ulimwengu wa roho. Ukiona kuna mambo yanaharibika haribika, shetani amekasirika na kupa siri ya ajabu. Ukiona kuna mambo yanaharibika haribika, anza kuresearch ulimwengu wa roho, unaotaka nini? Na wapi umepunguza? Na wapi unaona ulikuwa mwana maombi lakini imeshapungua. Ulikuwa na ibada imeshapungua. Ulikuwa unafuatilia Biblia kuisoma lakini unashangaa ile kiu imeondoka. Alafu unakuta kuna vitu vinaharibika haribika. Anza kuangalia, utagundua kwamba ulimwengu wa kiroho hujanenepa vizuri na hujakuwa mkubwa, wana kunenepesha sahihi. Kwa unaanza kuangalia nini kinatokea, kwa nini mambo yanaenda hivi na hivi. Sasa kuna watu huwa wanasubiri wakiota zile ndoto wanachukulia kawaida, halafu unakuta jambo linakuja kutokea. Niliota, hapa anamwambia niliota kabisa, niliona itatokea hivi na hivi. Kwa hiyo ulinyamaza.
Wa upendo alikupa taarifa, mwanangu, naona hawa jamaa kuna kitu wanataka kukuibia, kuna nyota wanakuibia, kuna kipawa wanakuibia, kuna imani wanakuibia, wanakuibia macho rohoni, wanakuibia mahusiano kati ya wewe na Mungu wako, wanakuibia. Ndio akakuonyesha unanyang'anywa simu, wewe ukatulia. Baadaye unashangaa mambo yanatokea, umesahau. Fuatilia ulimwengu wa roho. Jumatatu.